Katika studio zetu za Azam TV.
Asante sana.
Naanza na Dr. Joseph Hokororo, afisa idara ya uhakiki na huduma za afya. Idara hii ni mpya kabisa. Hebu tueleze nini hasa ilikuwa malengo ya kuanzishwa kwa idara hii?
Ya, asante sana mtangazaji. Baada ya serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kuona kuna umuhimu sasa wa kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii badala tu ya kuangalia idadi ya facilities au hizi sehemu za kutolea huduma, sasa ni wakati mwafaka wa kuboresha hizi huduma kwa kupanga mikakati kabambe. Kwa hiyo mwaka 2004 chini ya ofisi ya mganga mkuu wa serikali wakati ule ilianzishwa kitengo ambacho kilikuwa kinaitwa kitengo cha ukaguzi na uhakiki wa ubora wa huduma za afya. Ilikuwa ni unit. Mwaka 2010 baada ya kuona sasa tujiimarishe zaidi, ndio sasa ikatengenezwa idara rasmi ambayo ina mkurugenzi. Kwa hiyo ndani ya idara hii kuna vitengo vinne. Kitengo kimojawapo kinaitwa kitengo cha ukaguzi na uhakiki wa ubora wa huduma za afya. Kitengo kingine kinaitwa kitengo ambacho kinashughulikia mambo ya emergencies. Kingine kinashughulikia madawa, lakini sasa kuanzia Julai tunatarajia kuwa imeshapewa mamlaka ya kuwa idara na yenyewe pamoja na huduma za nursing nayo inakuwa idara. Kwa hiyo sasa hivi katika kitengo tumebaki na vitengo viwili katika idara ambayo ni ya ukaguzi na uhakiki wa ubora wa huduma za afya pamoja na mambo ya emergencies.
Tuangalie katika hilo la mwisho lililomalizia, katika hayo mambo ya dharura. Tumepata tayari tatizo la ugonjwa wa kipindupindu. Hilo jambo nafikiri ni la dharura pia. Ni kwa namna gani ushiriki wenu umekuwepo pale?
Ya, ushiriki upo tayari, kuna mafunzo yanaendelea kwa ajili ya kujenga uwezo wa namna ya kujikinga na huu ugonjwa, lakini tayari kuna isolation unit kwenye hospitali ya Amana na Temeke. Tayari kule wagonjwa ambao tayari wamethibitishwa kuwa wana huu ugonjwa tayari wanapata huduma kule. Kwa hiyo mambo yanaendelea vizuri.
Mpaka kunakuwa na dharura kama hizi haziombewi, lakini mpaka kunakuwa na dharura lazima kulitakiwa kuwe na uhakiki pia wa kuweza kutazama maeneo yenyewe yalivyo pamoja na huduma zenyewe zilizopo pale, kwa maana ya afya pamoja na mazingira. Ni ipi ilikuwa nafasi ya idara hii mpya?
Ya idara yetu tayari tuna kule ndani kuna programu inaitwa kukinga na kudhibiti maambukizi. Kukinga na kudhibiti maambukizi ni programu ambayo inaandaa hasa wafanyakazi lakini na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanajikinga na maambukizi yoyote yanayotokea, whether kama ni ya kugusana au ya kugusana au ya aina yoyote yale ya hewa, kwa njia ya hewa na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa watu wa huduma za afya kuhakikisha kwamba wananawa mikono labda kabla ya kumshika mgonjwa, wanatumia vifaa vya kinga binafsi, vile vifaa ambavyo vinatumika kwa mgonjwa zaidi ya mmoja vinatakaswa ili visiweze kutoa maambukizi kutoka kwa mgonjwa mmoja kwenda kwa mwingine.
Ni upi ushirikiano ambao upo kati ya idara hii ambayo iko chini ya Wizara ya Afya pamoja na TBS, Wizara ya Mazingira pamoja na TFDA kwa maana ya uhakiki wa hivi vitu kabla ya kuweza kuwafikia wale ambao baadaye vinageuka na kuwa na athari?
Ya, kuna ushirikishaji mkubwa. Kwa mfano, kitu chochote kinachotakiwa kuingia nchini na kutumika, kwa mfano madawa mapya au vifaa vyovyote vipya, lazima sisi kama idara ya uhakika wa ubora wa huduma za afya tushirikiane na wenzetu wa TFDA ambao wana maabara kubwa kuhakikisha vile vitu ambavyo vinaingia vinaangaliwa ubora wake ili kuweza kuhakikisha kwamba zinapoingia kwenye jamii au sokoni vinakuwa vina madhara yoyote, na vile vile TBS.
Katika eneo hili hili la uhakiki kumekuwa na maduka mengi ya madawa ambapo pengine ni kwa kiasi gani mmejaribu kupita kule na kufanya uhakiki kwamba kila ambaye anatumika kuuza dawa kwa wagonjwa ana taaluma ya kitabibu?
Ya, hiyo kazi inafanya chini ya Council ya Famasia ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaotoa hizi huduma wanakuwa na ule uwezo au na daraja sahihi la kuweza kufanya hiyo kazi.
Kwa mfano kwenye pharmacy lazima kuwe na mfamasia ambaye anaangalia, lakini pia kuna yale maduka madogo madogo, kuna watu wanapewa taaluma ambayo wanajengewa uwezo at least kwa wiki 3 ili waweze kutoa zile huduma.
Nikija kwa upande wako Dr. Christigon German, afisa idara ya ubora na uhakiki katika huduma za afya. Tunaambiwa kutakuwa na kongamano hili kubwa kabisa la kitaifa. Labda ni nini hasa adhma yake? Ni katika kuhakikisha kwamba mnatoa elimu kwa jamii na kuwajengea uelewa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyotangulia kusema kwamba idara ya uhakiki wa ubora wa huduma za afya huwa ina mkakati wa kuandaa kongamano, na mwaka huu ni kongamano la 5. Kongamano la kwanza lilikuwa kuanzia mwaka 2011, kwa hiyo mwaka huu ni kongamano la 5. Na katika kongamano la mwaka huu kuna mada kuu au tunaita main theme ni mchango wa uimarishaji wa ubora wa huduma katika kufikia malengo ya milenia. Nadhani unajua malengo 8 ya milenia. Kwa hiyo katika kongamano hili tutaangalia changamoto, tutaangalia mafanikio na masomo mbalimbali ambayo tumejifunza katika malengo ya milenia ambayo yanaisha mwaka huu 2015. Vile vile kutakuwa na mada ndogo ndogo au tunaziita sub themes ambazo ni 4. Ya kwanza inahusu masuala ya social welfare, masuala ya jamii ambayo tutaangalia masuala ya wazee, watu wenye ulemavu na watu ambao wanafanana na kada hizo. Mada ya pili tutaongelea masuala ya afya ya mama na mtoto na wale watoto wachanga. Mada ndogo nyingine inahusu magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Na mada ya nne ndogo ya nne itakuwa ni masuala ya afya ya mazingira. Na mwaka huu mkutano huu utafanyika tarehe 26 na 27 kesho katika ukumbi wa Hyatt Regency ambao ulikuwa unafahamika kama Kilimanjaro Hotel. Na katika kongamano hilo kutakuwa na washiriki mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi, na kutakuwa na mada mbalimbali. Kutokana na hizi kutakuwa na washiriki mbalimbali watapresent mada zao katika kongamano hilo kwa muda wa hizo siku mbili. Na vile vile katika kongamano hilo kutakuwa na kutambua taasisi mbalimbali ambazo zimefanya vizuri. Kwa mfano hospitali ambazo zimefanya vizuri zitapewa zawadi au kutambuliwa kwa kufanya vizuri katika kuboresha huduma za afya katika sehemu mbalimbali. Vile vile kutakuwa na kuwatambua wafadhili mbalimbali ambao wameweza kufadhili kongamano hili. Kwa mfano unavyojua kwamba uendeshaji wa kongamano huwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafadhili ambao wanatufadhili ili kuweza kufanikisha na ili Watanzania wengi waweze kupata ile awareness kwamba ni kitu gani kinafanyika.